Twiyumile, twiyumile, twiyumile pambombo pakupimba mabwe pansebo gwitu twiyumile. Tukubasuma tupelie konangike tukupela nikiza twapimbile babibi bangu kali banangu pakwenda natito
Mama Samia Suluhu Hassan, na kuomba tusaidie sisi wanawake wenzio, na sisi labda ni bibi zako, lakini tusaidie tutengenezee barabara.
Wanawake wa kitongoji cha Sugu, kata ya Kyimo, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, bila kujali itikadi na umri wao, wameamua kusomba mawe kwa ajili ya kukarabati barabara ya Mwambegele Sugu, ambako kuna shule na kituo cha kukusanyia chai, ambapo Lwitiko Mwandemele Mfikemo amechangia zaidi ya shilingi milioni 1 kwa lengo la kuwaunga mkono wanawake hao. Kituo hiki kimeshuhudia wanawake hao wakisomba mawe huku wakianikizwa na nyimbo, ambapo baadhi yao wakimwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuwakarabatia barabara hiyo kwa maendeleo ya kiuchumi.
tupimba mabwe twiyumile, yala tutule twiyumile, mweba mama bakipanga mwiyumile, basugu mwiyumile.
Hawa Katwila, barabara yetu hii imechafuka sana. Walitangulia wa magari makubwa kubeba kifusi huko juu. Vumbi litusumbua sana, tulikuwa tunakohoa usiku kucha, majumba yalichafuka. Sasa walivyoondoka tukawaambia, walitaka kutokufukia kabisa. Tukawaomba, jamani, tufukieni barabara, tumeathirika tayari. Kwa hiyo wakaweka udongo wa mfinyanzi. Wakati wa mvua sasa barabara imeharibika sana. Tunashindwa hata kubeba chai, magari ya chai yanashindwa hata kuja kubeba chai. Kwa hiyo inatubidi tubebe mizigo kichwani kwenda ng'ambo nyingine. Sisi ni wazee, hatuwezi kubeba. Ndio maana tukaamua kuanza kujitolea kwanza kutengeneza hii barabara. Sisi akina mama na vijana wamekuja nyuma yetu, wakati tumeongoza sisi wanawake, wengine mabibi, wengine wanawake. Kwa hiyo ndio mwisho wangu. Tunawaomba serikali tusaidie, mtu tengenezee barabara jamani, sisi hatuwezi kubeba mzigo kichwani. Ndio ombi langu mimi. Mama Samia Suluhu Hassan, na kuomba tusaidie sisi wanawake wenzio, na sisi labda ni bibi zako, lakini tusaidie tutengenezee barabara.
Yone volina ndiye yone volina zakiaranda kowonagie twagie unsebo gwitu ugu gonangike twatie wawitu tukutibule twe bakikururu tulibona tukangele nimfo ziliko ishi tutibule nusebo ugu bonangia bandu bara tukubasuma rwana roli napa mwisile tukutindaga kalikalinga tukutindaga tutibule bagwitu bati mma tupimba mabwe tuli nkwitolea nkupimba mabwe ikisu kitu iki kya kibishi tupimbie twagie ndizi mwanitu yumo ikwisa ngututura bo bagie tukupakanya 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 ikututura nkutusajilia ba mama mwize mubebe kule ikyai leji yuno mbembe nafiki mbembe nafiki mpaka kura kwiseria kura kunsebo kwa ramya kwapa twandile kuitorera nsebo jijote twe bakikuru twatie mwebinetu unsebo gutu tushire tukubasuma tupelie tukulamba tukusuma kunsebo gwitu twitalile jose twebakangale akajapo ndumiana akajapo ngiaba mukubabona bo bagie tukugwengwera papa bishe pakututura bo tukupelikiza twe banna mafuku ya baba baba baba.
Mimi kama Atuganie Lastoni Mwandemele, kwa hiyo ina maana wakina mama wakati tunapima chai wakatuomba wakina mama kwamba tunaombeni jamani tusaidiane. Tukasema lakini wakina mama sisi tunaumwa, wakasema tutajikaza hivyo hivyo hata kama tunatambaa. Tunashukuru sana wakina mama hawa wazee wamejitolea kwamba watoto wetu mtufuate nyuma. Lakini sisi ombi letu ni barabara, tunalia machozi kwa sababu tunakuwa na magonjwa, gari linatoka kule linakwama. Kwa hiyo tumeamua sisi kwamba tutengeneze hii barabara, lakini tunamshukuru sana mme wetu Lwitiko kwa kututolea kokoto na mchanga na chakula. Kwa hiyo tunaomba jamani, Rais Samia, tunaomba ombi lako litoke kwetu, tunalia machozi sisi wakina mama kwa ajili ya barabara. Tunaombeni sana tutulie machozi kwa mbunge, kwa rais. Ndio hayo nimeongea. Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Fatuma Joseph Katabika. Nawashukuru sana akina mama kwanza. Mimi nimezaliwa hapa lakini niliolewa niko Dar es Salaam. Nimekuja likizo. Nilivyoona akina mama wanachangamana, wanabeba kokoto, wanabeba mchanga, na mimi nikajisikia kuungana nao. Lakini wakina mama pamoja na hao wakaniambia kwamba kaka kwa Mfikemo ametusaidia, amejitolea mchanga. Tunamshukuru sana Mfikemo. Lakini ombi kama mimi mtoto au akina mama, naomba ombi kama Samia anavyotufahamu, anawafahamu akina mama, awasaidie.
Owa muno mundu ojo ali mpapi mundu nyambara. Ojo ali mpapi mundu kyala ntulo Mfikemo kyala ntulo mwana gosia. Omwana gwa Kapwiri gorwitiko kyala nture kyala ntura mongerepo.
Aidha, baadhi ya wanaume waliojitokeza kuunga mkono wanawake hao, mbali ya kumshukuru Mfikemo kwa msaada wa fedha hizo, nao hawakusita kupaza sauti kwa serikali ili wakarabatiwe barabara hiyo.
Kwa majina naitwa Nelson Asumile Kasindi, ni mkazi wa kijiji cha Kitongoji na ni mzawa na nimesoma kitongoji hiki. Wakulima wa chai wabebe chai yao wapeleke kituo kimoja tumekipasua hapa ambacho kimetoka hapa. Kwa akili ya kawaida haikuwezekana kwamba kituo sisi tumekipasua alafu sisi tuanze kusomba kupeleka chai. Baadhi ya wananchi, baadhi ya wakuu ambao wakasema haya kuharibu barabara ni makubaliano ya mkuu wa wilaya. Tukasema hata kama wamesaini mkataba na mkuu wa wilaya wabebe kifusi, lakini mkuu wa wilaya ana taratibu kwanza. Na baadaye pale tukamshukuru Mungu ikashindikana. Kuna baadhi ya watu wakawasiliana na mkuu wa madereva kiwandani akatupa trekta. Na ndipo wakina mama waliamua sasa kutoka wao wenyewe kwamba hatutaki wanaume, hatutaki vijana wetu, kwa sababu mkiingia barabarani mnachukuliwa majina, mnapelekwa polisi, watuchukue sisi wakina mama. Na kweli wakina mama waliingia ambao hawakupungua 80 Jumamosi iliyopita. Sasa baada ya kuona wakina mama wanabeba kichwani mawe, wamejitoa wao wenyewe. Nimshukuru mchungaji wangu Yona Mwakaliobi na baadhi ya wazee hapa waliingia kuunga mkono, na baadaye mimi ndipo nilipompigia Mfikemo. Nimshukuru, kabla uongozi huu uliopita nilikuwa mjumbe wa eneo hili na kumueleza hali halisi kwamba wazazi wako jinsia ya kike wamelala barabarani wana matope. Aliumia sana. Baadaye akasema tufanyeje, nitume gari za kifusi leo? Nikasema haiwezekani, ukituma leo kwa muda huu ni saa 3, wakaende wakabebe kifusi kitope, basi tupe siku ya Jumamosi. Kweli siku ya Jumamosi aliingiza trip 3 thamani ya 300,000. Baadaye tukaona tumefeliwa, akaongeza 200,000 thamani ya trip 2, na baadaye alituma chakula, baadaye akatuma vinywaji soda, baadaye alituma posho, kwamba wakina mama wakitoka barabarani wakachafuka wala wapate sabuni. Na tulipokuwa tumefikia tumefanya, tumeondoka saa 10, bado barabara ikaonekana pana shida kama tripu 2. Wananchi wakasemaje, mtoto wetu ametusaidia kwamba tumsumbue tena, hebu tuishi hapa. Nikasema hapana, mlimzaa nyinyi kwa jasho lenu na kwa hekima zake. Kwa sababu hii barabara haijaanza leo, hata utawala wa nyuma wa kwangu ambao ndani ya miaka 5 alirekebisha hii. Nikamwomba blaza, naomba tripu 2 ambayo sasa ni leo siku ya Jumamosi. Amenitumia tripu 2, amenitumia mchele, amenitumia nyama, kila kitu. Kwa baada ya kutoka hapa tunakuja kula. Lakini kinachonisikitisha kama mwananchi wa kawaida na kinachoniliza, na wakati mwingine inafika mahali kitongoji cha Sugu tukamkosea Mungu kwamba tumefanya awamu tatu, viongozi wapo wanapita barabarani wanakwenda shughuli yao, wao hawataki kushiriki maendeleo. Hiyo kidogo kidogo Mungu aingilie kati, na kama vyombo vya juu vinanisikia katika hilo, watuombee. Kwa sababu tuna mjumbe wa serikali ya kijiji, tuna wajumbe wawili wanapika raundi, wanatembea, wala hawezi kuona hofu hii ya kina mama waliowazaa wao kuhusika nao.
Mimi niwapongeze wazazi wangu hapa na baadhi ya wadogo zangu na baadhi ya kaka zangu kwa moyo waliofanya juu ya mama zao.
Mimi naitwa Mchungaji Yona Makaliobi, ni mkazi wa kijiji hiki cha Kibisi, kitongoji cha Sugu. Sitakuwa na mambo mengi zaidi ndio yaona ni kwamba kina mama hawa walikusanyika pale kwa ajili ya chai kutoka kiwandani, hakutaka kuja kuchukua, mimi nilikuwepo. Sasa tufanyeje? Tupeleke ngapi? Hapana, acha tuwaite waje na chai hapo. Lakini sasa baadaye walikubali. Baadaye kina mama hawa wakaamua wakasema, kama ni shida ya barabara, basi sisi kama kina mama tunajitoa, tunakwenda kutengeneza barabara. Kwa na mimi nilikuwepo wakizungumza. Nikasema basi kama akina mama watafanya, basi na mimi tutaungana pamoja na nyinyi. Na mimi pia nikaungana na akina mama wakati wa kupanga tarehe ya kutengeneza barabara, nikawa pamoja nao. Sasa mimi nasema nawashukuru akina mama. Pia nashukuru sana kijana wangu Lwitiko Mfikemo ambaye pia amesapoti kazi hii tuliyofanya hapa akina mama, amewaheshimu akina mama. Kwa mimi kwa machache haya nasema kama serikali na kama waandishi, haya mambo mnapoyaona tutashukuru kwamba yakifika vizuri pale watu waelewe, watu wa kitongoji hapa Sugu.
Kwa majina naitwa Aaron Jacob Mwalonde, mzawa wa hapa kitongoji cha Sugu. Changamoto ya barabara hii na imani wengi wameeleza toka huko nyuma. Kwa mimi sitaki nirudie au niongee sana. Shukrani yangu kwa kina mama. Baada ya kusikia taarifa hizo, nilikuwa mmoja wapo wa kwanza kufika kuwaunga mkono akina mama. Kwa hiyo mimi lengo na shukrani yangu, nataka nitoe shukrani moja kwa kina mama, mbili natoa shukrani kwa mdogo wetu, mimi ni mdogo wangu nani Lwitiko Mfikemo. Namshukuru sana kwa mchango wake mkubwa kusaidia ili barabara. Naomba tu kwamba serikali, mkuu wa wilaya, pia viongozi wetu madiwani, naomba watuangalie upande wa Sugu kutusaidia ili barabara. Maana bila uongozi ni kitu ambacho hakiwezekani. Na cha ajabu nashangaa viongozi wetu tunao hapa kwenye kitongoji hawajashtuka bado kutuona tunakusanyika. Sijui kama watu wangekuwa na uana nani angechukuliwa. Na imani mwenyekiti hili amejisahau sana, sijui amepotea, sijui amefanyeje. Maana watu wanakusanyika kwenye kitongoji chako na kaa kimya, sijui wazo lake lilikuwa wapi. Mimi naomba tu kwamba hata kwa mwingine ni funzo kwamba watu wako unapoona wanakusanyika, unga mkono tu, hata kama kulikuwa na mabaya yako huko nyuma, unaenda kuungana nao ili kufuta makosa ya huko nyuma. Lakini yeye ajabu, karibu ni awamu ya tatu hapa hajaonekana bado.
Kwa jina naitwa Ezekia Sumile Kasindi, ni mwenyeji na ni mzaliwa wa eneo hili la kitongoji cha Kibisi, eneo la Sugu. Kilichofanya tuingie tuungane na akina mama baada ya kuona akina mama kuhusu chai yao hapo wameambiwa wapeleke barabarani. Sasa wakatoa maamuzi kwa pamoja kwamba inabidi tuingie kufukia. Kweli mimi nikaa napita nakuta wakina mama wamebeba mawe kichwani wako kufukia barabara. Sasa hilo likanisuta na likanifanya niungane na akina mama, na ikawa bahati nzuri mdau wetu mmoja akajitokeza maarufu kwa jina la Mfikemo, huku tumemzoea kwa jina la Lwitiko Sia Mwandemeli. Amejitolea karibu tiripu 7 sasa kwa ajili ya kufukia hii barabara, na tunamuomba Mungu aendelee kumpa maisha marefu ili aendelee kutukumbuka.
Jina langu naitwa Eli Paulo Mwakaliobi, mzaliwa wa Kibisi hapa hapa Sugu. Mimi ilikuwa ni wiki iliyopita nilishangazwa sana baada ya wakina mama kutupigia simu kwamba chai kulingana na barabara kuharibika, chai mnaenda kupimia kule ng'ambo. Kwa kweli nikaona si vema tukafanya hivyo kwa sababu barabara yetu tumeshaizoea na hatujawahi enda kupima mbali na wakina mama wamezeka. Sasa baada ya muda kwenda kupima chai kule ng'ambo, wakina mama walivyokusanyika, wakakusanyika wakaamua wao kama wao wafanye maendeleo, na mimi kama mimi nikawaunga mkono, nikaamua kuwaunga mkono kina mama kwa sababu hali iliyopo kwenye barabara hii si Si nzuri. Sasa kinachoendelea, mimi naomba ombi langu kwa serikali, kwa mkuu wa wilaya, kwa diwani anaponisikiliza na kwa viongozi wote serikalini. Hapa Kibisi sasa hivi tuna miradi kama sekondari, tuna kituo cha chai na vitu vinginevyo. Tunaomba watusaidie kuiona hii barabara kwa macho mengine, kwa sababu barabara hii inasaidia vitu vingi. Wanafunzi wanashindwa kupita kulingana na barabara hii, magari yanashindwa kupita kulingana na barabara hii. Kwa rai yangu kwa serikali, naomba watusaidie.
Barabara hiyo imeharibiwa vibaya na maroli yaliyokuwa yakisomba kifusi kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Tukuyu Ruangwa, lakini baada ya kukamilika kwa zoezi hilo barabara hiyo haijakarabatiwa, hivyo wananchi kukosa huduma muhimu kwa wagonjwa, shule na kituo cha kusanyia chai, ambapo wananchi wanalazimika kutembea umbali mrefu kwenda kuuza chai. Kutoka hapa kitongoji cha Sugu, kata ya Kyimo, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.